Mapilau, Mapilau, hebu subiri, hebu niambie.
Nikwambie nini?
Usinifanye mimi mtoto mdogo hivi. Mbona sijapata mshiko? Au ulinifanya gani kwa ajili ya mafanikio yako?
Sasa wewe umeulizia kuhusu mshiko, hivi wewe mwenyewe ushafungua akaunti?
Akaunti za nini? Hayo hayako makubaliano yetu kabisa. Tia kwako, nipe zangu, kila mmoja kafie mbele.
Nia, milioni 3 nataka ugawiwe mkononi, hizo zako ni akili wewe?
Wacha nikwambie, naweza nisiwe na akili, lakini ninachotaka ni pesa, mengine yote baadaye.
Sasa basi, wewe si unataka chako, nenda ukaniletee hati miliki ya nyumba, ndipo tutajuana.
Hilo sikusaidii kaka, nenda mwenyewe.
Kwa hiyo naogopa? Tambua, mwoga kwangu hali, na ukiogopa hupati. Siku nyingine usinisimamishe njiani kuniambia porojo.
Mapilau,
Heshimu hilo jina.
Shikamoo kaka Shemu.
Marahaba. Jambo.
Sijambo. Samani kaka Shemu, kama nitakukwaza nisamehe. Nipo na jambo muhimu, nahitaji msaada wako.
Jambo gani wewe mdogo wangu? Hebu njoo tukae. Aha.
Kaka, naona kukifunika kidonda pasipo kuonyesha nzio ni kuishi na maumivu magumu. Kiukweli mimi nampenda Bukari.
Sasa Sofia, mbona nataka kunitatiza? Yaani wampenda Bukari ya kivipi? Alafu kumbuka sisi tumeishi na wewe hapa kama mdogo wetu, alafu itatokeaje umpenda Bukari yani? Eh?
Tambua umeahidi kunisaidia na sijaona mwanaume anastahili kunioa mimi. Nampenda Bukari.
Sawa, sijakataa, lakini kumbuka muda wote wote tuishi na wewe kama mdogo wetu hapa ndani ya nyumba, then yani ghafla tu hivyo waja ukae, yani utokee sijui asema mpenda Bukaria. Ah, hicho kitu ambacho hakiwezekani. Kumbuka wewe na Bukaria ni mtu na mdogo wake.
Kaka, usijifanye hujasoma dini, ambaye hustahili kumwoa dada yako watoka nitoke au ulionyonya naye. Mimi siko katika hao.
Hii kweli kali. Sawa, mimi nimekuelewa, lakini acha kwanza nitulize akili yangu. Nitawaita wazee wetu, hawa wazee wetu wa familia hawa, tukae chini niwaelezee ndio mpate mawazo au ushauri kutoka kwao, alafu nitakuja nikutafute nielewe kuendeaje. Lakini kwa hili kiupande wangu mimi siwezi liruhusu likatokea kabisa. Sawa, wezi enda na shughuli zako, lakini Sofia mazimu.
Habari zenu?
Nzuri.
Mkubwa wenu uko wapi?
Yuko ndani.
Naombeni munitie.
Kasha. Kaka Sheni.
Naam.
Habari bwana.
Nzuri.
Nimetumwa, kuna nyaraka hapa nikuletee.
Nyaraka gani hizo? Yaani imefikia mahali mpaka mkaamua kuuza nyumba, si ndio?
Kuuza nyumba tena?
Yaani nakuuliza swali na wewe unaniuliza swali. Wako wapi hao wengine?
Wako ndani.
Hebu nenda kanitia haraka.
Naam dada, kuna nini?
Msikize kaka Sheni.
Bwana, naombeni mnisikize. Hapa naona mapilau, neya, madilo, alafu yaani hadi wewe kakaangu Abukaria umeshiriki kuuza nyumba bila mimi kujua. Sasa seri ungeniambia na mapema basi tukatokani kwenye nyumba ya watu tukiane na hii nini sasa hii?
Kaka, mimi sijauza nyumba na nimeiuza kwa minajili gani?
Jina lako nimepata nini hapa?
Kaka, mimi sijauza nyumba. Na ningeuza nyumba ningekuarifu ukajua. Na nimeuza nyumba kwa nini? Hebu uulize hao wengine.
Eti nye, niambie ni nani aliyeuza nyumba?
Kaka Sheni, wacha nikwambie ukweli. Mapilau alinituma nikatoe title na akanipa karatasi ni sign. Mimi na kaka hatukujua kuwa nyumba anaiuza.
Na mbona mkuniarifu basi? Angalieni sasa. Ni balaa gani lililotukuta ndani ya nyumba? Tunafaa tutoke na bado mko hapa ndani ya nyumba. Hamkusema toka mapema. Haya, mwende mkachukue vitu vyenu tuende. Haraka.
Abukaria, haya yote niliyajua. Wewe ulitaka aliyaishi hapa. Angalia sasa kaka, nyumba tayari imeshauzwa. Tutaenda wapi kaka?
Sio tutaenda wapi? Haya yote mliyapanga, na kama msinge yapanga haya lisingetokea hili. Sasa kilichobakia, mningoje pale, twendeni kwenye mimi nakaa ile nyumba ya wapangaji, mtasundana kwenye rumu moja nyote, nina imani mtatia akili. Ah, twendeni.
Najua hivi mwaka umeisha na hatujapata lolote kuhusiana na ile kesi, na pale hospitalini japo kuna vitu ambavyo na vishuku vidogo vidogo. Sasa ndio sijui tutafanyaje.
Mimi juzi nilikuja kwako lakini sikukukuta, na wiki ijayo tunarudi Nairobi. Sasa unatarajia Mariam tukampe jibu gani?
Mimi sina jibu la kuwapa, lakini kuna mtu ambaye ametumwa kwa ajili ya kusaidia uchunguzi. Bwana Chilunga, labda tunaweza kupata namba zake?
Hapana, mimi sina namba zake.
Basi kuna mahali ambapo tunaweza kupata hiyo namba, labda tunaweza kuongozana, tutaipata namba yake.
Tuweza kwenda. Sawa.
Odi, Sofia.
Na jamani, mashosti zangu, hamjambo?
Jambo. Njoo pembeni.
Vipi mwenzetu, tulikungoja hukuja, tukaja kwenu, nyumba ilikuwa na wengine, tukaelekezwa huku.
Yaani mpango haukuwa mzuri. Abukari hakunikubali. Kiukweli niliumia sana. Sijui nifanyeje juu yake, na kwa kuwa nampenda.
Da, lakini si tulishangaa sana. Yule si ni kakako, unawezaje kumtaka kimapenzi?
La, yule si kakaangu. Mimi na dada yangu Rukia pale tumelelewa tu. Baba yangu na baba yake Abukaria walikuwa marafiki.
Ina maana pale mlilelewa mkiwa wadogo, yaani hakuna mtu anaweza jua kama nyinyi sio watoto wa pale.
Yeyote atakayeingia kwenye penzi la Abukaria hatoamini. Kama sitomroga nitamuua kwa mikono yangu.
Basi tushikishe michicha, alafu mimi nitajitolea kama nitakuunganishia.
Jali. Haya, kwa heri. Baadaye.
Damu, damu na nini damu? Maisha bwana, uchawi mwingi tu. Alafu ukweli kwenye damu uko wapi? Kama wachawi wanamwaga damu, mapadri wanamwaga damu, mashehe wanamwaga damu, madevil pia wanamwaga damu. Sasa kama hukufanya hesabu ya Find X, huwezi kunielewa.
Vipi wewe? Hebu usitake kuniharibia siku yangu ikaanza na nuksi, sawa?
Mimi siwezi haribu siku wakati Mungu hajapenda.
Sawa, sijakataa. Basi niruhusu niende zangu sababu niko na haraka.
Uende wapi? Hii siku haiko vizuri na ndio maana umechanganyikiwa. Rudi ulale ili upate siku nyingine. Hii ya leo chana nayo.
Hebu acha ujinga wewe.
Yaani mimi nirudi ndani nilale, utanitafutia wewe kula?
Kweli tayari anakuja upande huo.
Tayari ujumbe umenifikia kwamba yule bwana anakuja maeneo hayo. Sasa natubidi tuwe ngangari ili tuweze kumdhibiti, maanake bagi lake lina ushahidi unaotufaa.
Okay, sawa sawa. Ni wakati wa action sasa, hatuna muda tena.
Kwa hiyo yapitia huku.
Pita huku.
Stop. Na usimame papo hapo.
Nyinyi ni akina nani na mnataka nini kwangu?
Sisi ni maafisa usalama.
Tunahitaji hilo bagi lako, tulisearch, tunalo shaka.
Shaka kivipi? Na humu ndani nimebeba bidhaa zangu. Na ya